Kutoka barabarani, jukwaa atakaposimama rais huyu mstaafu wa Marekani Barack Obama na dadake Dr. Auma Obama kuwahutubia wageni waalikwa inaweza kuonekana. Na japo hotuba hizo zitakuwa kwa muda mfupi tu, urithi wake utakuwa vyumba vilivyo nyuma yake. Haya ni madarasa ya taaluma mbalimbali kama vile ushonaji nguo, ufuaji vyuma, useremala na hata uwashi. Lakini chumba hiki kitakuwa na majukumu tofauti hapo kesho. Hapa pameandaliwa mahala pa mankuli, meza zikiandaliwa kwa makini, lakini katikati mwa chumba chenyewe kuna meza hii. Ina nafasi ya watu 12, ikiaminika kuwa iwapo Obama atashiriki chakula chochote katika kituo hiki, basi mahala pake ni hapa. Nje yake vyumba zaidi, pamoja na hiki cha malazi kikiwa na vyumba 16, kila moja kikiweza kuwapa malazi watu wanne, ikiaminika kuwa malazi wanafunzi. Vijana wanaonuia kujihusisha na sanaa na michezo watapata makao hapa, kando na viwanja vya kandanda, mpira wa kikapu na vingine. Hii leo watakaoshiriki hafla ya kesho walikuwa wakifanya maandalizi ya mwisho. Mita kadhaa kutoka kituo hicho, nyumbani kwa nyanyake Obama, Mama Sarah Obama, shughuli ni chungu nzima. Vyandarua vimeandaliwa kuwapokea wageni, mjombake Obama Said Obama akitumai mgeni wao atafika nyumbani.
Tunatarajia ya kwamba kama atafika, tutampokea na kama familia tutakaa pamoja na ni furaha tele.
Mama Sarah Obama akisalia kuwapokea wageni wanaofika kumjulia hali, nasi pia tukajiunga. Na hapa historia ya rais huyu mstaafu wa Marekani inadhihirika, kaburi la babake Barack Obama Senior ikiwa alama. Maandalizi na viwango vya usalama katika boma hili la Dr. Sarah Obama inaashiria kwamba huenda Rais Obama akaweza kumzuru nyanyake hapo kesho, na itakuwa ni mara yake ya kwanza tangu mwaka 2006 alipozuru kijiji hiki. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Kogelo, kaunti ya Siaya.